Rifles that we used, which is the AK-47, really, really does injure a person in such a way that that person sometimes never becomes easy for them to actually survive.
Watu wasiopungua 21 wameuawa kwa kupigwa risasi na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika matukio matatu tofauti ya ufyatuaji risasi yaliyotokea katika vilabu na kumbi za starehe nchini Afrika Kusini. Tukio la kwanza lilitokea usiku wa manane wa kuamkia Jumapili wakati watu wapatao watatu walipowafyatulia risasi watu waliokuwa katika baa moja ya mtaa wa Orlando ulioko katika mji wa Soweto kusini mwa Johannesburg. Polisi wamethibitisha kwamba watu 15 wameuawa katika shambulio hilo na wengine wanane kujeruhiwa, watatu miongoni mwao wako mahututi. Watu wengine wawili waliuawa na wanne walijeruhiwa wakati watu wenye silaha walipowafyatulia risasi watu waliokuwa katika baa ya Mputlane katika kitongoji kimoja kusini mwa Johannesburg pia. Tukio la tatu la ufyatuaji risasi lilitokea katika baa ya Sweetwaters iliyoko katika mji wa Pietermaritzburg, makao makuu ya jimbo la KwaZulu Natal, ambapo watu wanne waliuawa na wanane walijeruhiwa na kulazwa hospitalini. Matukio hayo ya ufyatuaji risasi yamejiri baada ya kupita wiki mbili tangu yalipotokea maafa ya klabu ya starehe ya Enyobeni ambapo vijana wadogo 21 walifariki katika mazingira tata. Kwingineko, utulivu umerejea katika mitaa ya mji mkuu wa Sri Lanka baada ya rais na waziri mkuu kutangaza kujiuzulu kufuatia siku kadhaa za machafuko katika nchi hiyo. Wawakilishi wa upinzani wameamua kuunda serikali mpya ili kumaliza miezi kadhaa ya machafuko ya kisiasa nchini humo. Siku ya Jumamosi, maelfu ya waandamanaji katika mji mkuu Colombo walivamia makao rasmi ya waziri mkuu na rais kufuatia maandamano makubwa yaliyotokana na hali mbovu ya uchumi katika nchi hiyo. Rais wa Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa alikuwa tayari amekimbia makazi yake rasmi huko Colombo kabla ya waandamanaji kuyavamia. Hatimaye Wajapani wamepiga kura Jumapili katika uchaguzi wa baraza la Seneti likiwa ndilo bunge la juu, huku kukiwa na matarajio kwamba chama tawala cha Liberal Democratic Party kitapata uungwaji mkono mkubwa wa wapiga kura baada ya kuuawa kwa waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo Shinzoabe. Uchaguzi huo unafanyika siku mbili tu baada ya kuuawa kwa Shinzoabe, mwanasiasa mashuhuri katika chama tawala na waziri mkuu aliyeiongoza Japan kwa miaka 8. Abe alifariki Ijumaa asubuhi baada ya kupigwa risasi mbili katika hujuma ya kigaidi. Dakika chache baada ya tukio hilo, polisi walimtia nguvuni Tetsuya Yamagami mwenye umri wa miaka 41 na ambaye ni mwanachama wa zamani wa jeshi la wanamaji la Japan kwa tuhuma za kuhusika na mauaji hayo. Kampeni za uchaguzi zilisitishwa Ijumaa iliyopita baada ya kuuawa Abe, lakini wanasiasa walianza tena kampeni za uchaguzi siku ya Jumamosi. Matokeo ya uchunguzi wa maoni yanaonyesha kwamba kutokana na hisia za huzuni zinazotawala sasa nchini Japan, muungano unaotawala chini ya uongozi wa waziri mkuu wa sasa wa Japan Fumio Kishida, ambaye anatambuliwa kuwa mwanafunzi wa Abe kisiasa, utashinda angalau viti 60 kati ya 125 ikilinganishwa na viti 55 unaovishikilia kwa sasa. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.
どうぞこちらお回りください。